Secondary school head teachers who began their 5 days conference today in Mombasa say that the hard economic times facing the country have not spared schools either, especially on feeding students. Here is Tobias Chanji with the report.
The 46th Annual Kenya Secondary Schools Heads Association National Conference began on Tuesday at Sheikh Zayed Hall in Mombasa. Head teachers lamented over delays in the disbursement of capitation funds for schools.
Capitation ambayo inakuja kwa shule kwa sasa iko shilingi, inatakana iwe shilingi 22,244, lakini kwa muda sasa hatujakuwa tukipata hiyo kwa sababu kulikuwa na mabadiliko katika ile inaitwa funding model. Wakaanza kufund mashule based on quota system. Yeah? So every quarter of equal amounts. Ukipata sasa quarter ya mwisho ikifika, ile mgao mnapata ni uweke pamoja kwa hizo quotas zote, haifiki shilingi 22,000.
The late and small disbursement, according to the school heads, is affecting day-to-day running of schools, especially on feeding students.
Sasa ni bei ya juu sana ya vyakula. Tukifanya budget, mahindi yalikuwa kama shilingi 4,000. Saa hizi tunanunua mahindi kati ya shilingi 7,000 na 8,000. Hiyo ni hali ngumu sana kwa walimu wakuu. Kisha kuna zile pesa ambazo serikali inaleta zinakuja kama zimechelewa na pia hazitoshi. Kwa hivyo kulipa wafanyikazi, kulipa support staff na vitu zingine ni gumu sana.
Kwa sababu sasa hali ni mbaya sana, si ngumu, hali ni mbaya sana.
And we hope this time it will be worked on based on the budget of 2023-2024.
Apart from funding, competency-based curriculum or CBC is proving to be a major headache for teachers who say that lack of infrastructure in junior secondary schools has greatly affected the education standards.
The economy is biting, and sometimes we send students home for fee, they don't bring that fee.
Fees needs to be renewed, given the escalating prices of commodities and all that we use in school.
The 5 days long conference will end on Friday. This year's theme is enhancing effectiveness and efficiency of education in Kenya. Tobias Chanji, KTN News.